Neno la Mungu linasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Umeona hapo kuna wajibu mbili na zimegawanywa vizuri. Wajibu wa mume na wajibu wa mke. Wajibu wa mume ni kupenda, wajibu wa mke ni kufanyaje? Kutii. Sasa hapa sasa shida inakuja. Hizo ni gharama. Hakuna gharama kubwa kama kwa mwanamke kumtii mtu. Hiyo ni gharama anaweza akalipa, anaweza akalipa nguo zote duniani, anaweza akalipa yale mapambo yote wanaojipamba, lakini hiyo gharama ya utii ni gharama kubwa sana. The same as gharama ya kupenda kwa mwanaume. Sasa hivi ndio maana unaona eti wanaume nao wanauliza, huyu mke wangu anipendi. Tulikwenda kwenye shauri moja, huyo ndugu akaanza kusema mke wangu siku hizi anipendi tena, yeye anapenda watoto wake, sijui nini nini. Tukabaki tunashangaa. Hivi kumbe tukamuuliza, hivi kule ulivyofundishwa kwenye ndoa walikufundisha vipi? Mwanamke atakupenda au wewe utampenda? Unajua lazima tupendane. Kupendana ni pai.